Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vilevile kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia utekelezaji na mafanikio ya mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Karibu tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji, katika vipindi vilivyopita tuliangalia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyuo 25 vya ufundi stadi vya wilaya uliotekelezwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa kutumia nguvu kazi ya ndani, yani force account, na tulionyesha hatua zilizofikiwa kwenye ujenzi wa vyuo hivyo vilivyopo katika kanda ya Ziwa, na sasa tunahamia kanda ya kaskazini. Nikukumbushe tu, mradi wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vya wilaya nchini unalenga zaidi kupanua fursa na mafunzo ya ufundi stadi nchini ili kuwezesha wananchi kujipatia ujuzi utakaowawezesha kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuzifanya kwa ufanisi na hatimaye kuwezesha taifa letu lifikie azma yake ya uchumi wa viwanda. Miongoni mwa wilaya wanufaika wa mradi wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi ni wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Korogwe kinajengwa katika halmashauri ya mji wa Korogwe, kata ya Mtonga, jirani kabisa na shule ya sekondari Semkiwa, barabara kuu ya Dar es Salaam Arusha. Mtazamaji, ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya Korogwe unafanywa na chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Morogoro, VETA Kihonda. Chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Korogwe kilipata baraka ya kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 15 Machi 2021, wakati huo akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Teresia Ibrahim ni mkuu wa chuo cha VETA Kihonda, ambaye chuo chake ndicho kinatekeleza mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Korogwe. Tumsikilize akieleza juu ya mradi huu.
Chuo chetu kilianza mwezi wa 3 2019, kwani baada ya mwanzoni kabisa Januari tulipewa eneo lingine ambalo liko Minyuzi, na lile eneo tukabadilishiwa. Kwa hiyo tulifika hapa ilikuwa Machi ya 2019. Na ujenzi wetu una majengo 17 ambayo ni ya matumizi mbalimbali, ikiwemo jengo la utawala kama unavyoona lina ofisi mbalimbali ikiwemo na ofisi ya mkuu wa chuo, lakini pia tuna jengo la darasa, tunasema darasa la mafunzo yote ya jumla kama hesabu, English na majengo na masomo mengine, ambayo jengo hilo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 70 kwa wakati mmoja. Lakini pia tunazo workshop ambazo ni jumla ya fani 6 ambazo zina majengo hayo manne, kwa sababu kuna workshop ziko 2 kwenye jengo moja. Pia tuna majengo ambalo ni bweni la wasichana ambalo kwa wakati mmoja kwa jumla wanafunzi wa kike na wa kiume wana uwezo kukaa wanafunzi 144. Lakini pia kuna nyumba ya watumishi 2 in 1 ambao watumishi watakaa pale wawili. Pia tuna jengo ambayo ni nyumba ya mkuu wa chuo. Kwa hiyo majengo yote hayo yanajumlisha majengo 17. Majengo yetu yamejengwa kwenye kiwango kizuri ambacho zinahimili mitikisiko ya workshop. Kwa hiyo mtakavyotembea mtaenda kuona workshop zilivyojengwa kwenye kiwango cha ambacho ni standards ambazo zinatakiwa. Lakini endapo masomo yataanza, tuna uwezo wa kuchukua wanafunzi 420 kwa wakati mmoja. Hao ni wanafunzi wa jumla wakiwa ni wa day na wa boarding.
Je, ni nini hasa kimefanyika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa viwango na ubora unaokubalika?
Msimamizi wa mradi Mhandisi Method Mlai anafafanua.
Hadi sasa hivi mradi wetu umefikia 96% ya kiutekelezaji. Na kwa asilimia kubwa majengo yamefikia kwenye level ya matumizi. Kwa mfano jengo la utawala, jengo la darasa na vyoo vyote sasa hivi viko pamoja na bwawa la chakula viko katika hali nzuri ya kimatumizi. Kuna baadhi ya majengo machache ambayo bado hayajakamilika, milango na fittings chache chache, pamoja na miundombinu ya nje kwa maana ya kwamba landscaping pamoja na umeme wa kuingiza kwenye majengo, umeme yani kutoka kwenye kibanda chetu cha umeme, yani powerhouse, kuingia kwenye majengo yetu ambayo tunatumia system ya kulaza nyaya chini, yani kwa maana ya kwamba underground.
Msaidizi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Ali Zubeir alitembelea mradi huu na kuweka wazi kuridhishwa kwake na ubora wa utekelezaji wa mradi wa chuo cha Korogwe pamoja na vyuo vingine alivyovitembelea mkoani Tanga.
Nimepitia chuo hiki cha Korogwe, lakini si hiki tu, nimeweza pia kupitia chuo cha Pangani na chuo cha Mkinga. Kwa kweli niseme kwamba serikali imefanya maamuzi makubwa. Nilivyojionea vyuo ni vikubwa kuliko nilivyotarajiwa, vyuo vya maana, imara, vya kiwango, na nafikiri wananchi wanaenda kufaidika na vyuo hivi. Upande wa muonekano wa majengo, kweli majengo ni mazuri. Nisema ule ukweli kwa jinsi ambavyo nimejiridhisha mimi, majengo ni mazuri na ni ya kiwango. Tumezoea kuona majengo ambayo kimsingi ni ya kawaida, lakini kwa vyuo hivi nafikiri kiwango kidogo kiko juu. Maoni kwa VETA nafikiri hasa ni swala la miundombinu wa maji. VETA iangalie uwezekano wa kupatikana vyanzo vya maji kwenye vyuo hivi. Vyuo vimejengwa kwenye mazingira ambayo nafikiri muundombinu wa maji kidogo uko mbali. Kidogo cha Pangani muundombinu wa maji uko karibu, lakini kwa maoni yangu naona kwamba maji yale yanaweza sitosheleze baadaye. Kwa hiyo ni vizuri VETA ikatafuta vyanzo vya kuaminika, vya kudumu na vyenye kutosheleza vya maji kwenye vyuo hivi, pamoja na changamoto za force account. Lakini utekelezaji wa vyuo hivi kwa kutumia force account, kwa maoni yangu naona umesaidia sana kudhibiti viwango vya majengo, viwango vya ujenzi na miundombinu yake. Kwa hiyo nilikuwa ninachelea kuona kwamba kama ingetumika mambo ya ukandarasi na nini, huenda udhibiti wa viwango usingeweza kuwa wa imara kiasi hicho. Lakini kwa force account nafikiri imesaidia sana kuyafanya majengo haya kuwa ya viwango zaidi.
Viongozi wa wilaya ya Korogwe nao licha ya kupongeza na kutoa shukrani kwa kupewa kipaumbele katika ujenzi, wanaeleza namna wananchi wao watanufaika na fursa za kuwepo kwa chuo hicho.
Mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe, binafsi na wana Korogwe kwa ujumla, tumefarijika sana, tumefurahi sana kwa chuo hiki kujengwa mahali hapa. Jamii kwa ujumla ya kata ya Mtonga, halmashauri ya mji wa Korogwe, wilaya nzima ya Korogwe na pembezoni mwa wilaya hii ya Korogwe, tunajisikia faraja sana kwa chuo hiki kuwepo mahali hapa, na wengi wa kazi au wananchi wa wilaya hii na nje ya eneo hili tunao shauku kubwa sana ya kuona chuo hiki kinafunguliwa na kinafanya kazi. Kwa nini hasa watu wanakuwa na shauku kubwa sana? Chuo hiki kimefika hapa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, na uhitaji wa wananchi upo katika sehemu ni mwafaka. Chuo kama hiki katika mkoa wetu wa Tanga kwa takribani, mbali ya chuo kidogo cha pale Mnyuzi na maeneo mengi, lakini ni VETA kule Tanga. Hiki ni kikubwa, kinawiana, kinakaribia VETA ile ya Tanga. Kwa hiyo jamii ya Korogwe iliyokuwa inachukua nafasi kubwa kutoka hapa kwenda Tanga kufuata mafunzo mbalimbali kule, sasa kwa jinsi tunavyoenenda inajisikia faraja kwamba zile gharama na mambo mengine ya kwenda kule Tanga VETA sasa watakuwa wanapata hapa hapa karibu. Na hali hii Ndio maana watu wa hili eneo, kwa maana wilaya ya Korogwe, tunao shauku kubwa sana, kwa maana tunajua hapa kozi mbalimbali zikitolewa hapa kwetu ni fursa kwa njia moja au nyingine, zitapunguza gharama nyingi, udereva na mambo mengine ya kompyuta na mambo mengine. Kuja hapa kwa hawa ambao hata ambao hawana ajira, kwa maana mtu hata mwenye ajira, mtu mwingine ataingia kazini baada ya masaa ya kazi, jioni hapa panafikika, anakuja hapa kuchukua mafunzo. Kwa hiyo kubwa zaidi sisi tunazidi sana kuwashukuru sana VETA vile vile kwa ujenzi wa chuo hiki. Umekwenda kwa spidi kulingana na mapokezi ya fedha katika eneo letu. Niseme mengi sana, ataongea mtendaji, lakini kwa njia ya ushirikishwaji tumeiona kwa kweli. Hata kwa wajenzi wote kutoka VETA na wasimamizi tunawashukuru sana. Lakini bado shauku tunayo na jamii ya Korogwe. Tukianza katika ujenzi, mnaona kuna baadhi ya nyumba pale ilikuwa hakuna. Mara chuo hiki kilipo kinaanza hapa, tayari hili eneo vile vile limeongezeka thamani. Watu wengi wanapenda sasa kuishi karibu na chuo hiki cha hapa. Mji unaendelea kuwa mkubwa. Kata yangu ya Mtonga inaendelea kukua kwa kasi, na ni kata sasa inayokwenda kuwa na watu wengi kuliko kata nyingine za hapa mjini Korogwe. Lakini chuo cha VETA kimechangia kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kimesaidia kwa njia moja au nyingine kupanua au kuongeza wigo wa makazi katika eneo langu, lakini vile vile hata shughuli za kiuchumi kwa njia moja au nyingine zinaendelea kuongezeka. Lakini lengo kubwa inawajengea watu uwezo wa kujiajiri ambao ni msingi mkubwa katika mambo mbalimbali, katika fani mbalimbali.
Wapo vijana wengi wamepata ajira za muda, ni zaidi ya wananchi 320 wamepata ajira mbalimbali, wakiwepo mafundi ambao ni loko fundi, lakini pia vibarua, lakini pia wamepatikana masaidia fundi, lakini pia mamantilie. Kwa hiyo kundi hilo lote wamepata ajira na wameweza kuongeza vipato katika familia zao. Lakini pia uwepo wa VETA hii kwa upande mwingine sasa, kiacha ushirikishwaji wa wananchi, lakini pia kuleta fursa ya ajira. Nizungumzie tu kwamba uwepo wa VETA hii kwa halmashauri ya mji Korogwe au niseme kwa wilaya ya Korogwe italeta tija kubwa kwa wananchi, kwa maana ya kwamba lipo kundi kubwa la vijana ambao wakati mwingine wanamaliza shule ya sekondari au wanamaliza shule ya msingi na kwa bahati mbaya labda unakuta hawajafaulu. Kwa hiyo wazazi wanaona kuliko wakae nyumbani, wanawapeleka kwa mafundi gereji ambao kimsingi sio taasisi rasmi za kutoa taaluma iliyo rasmi. Kwa hiyo pale wanajifunza na unakuta kabisa wanaweza, lakini zile taaluma zao zinakuwa sio rasmi. Uwepo wa VETA hii sasa itawasaidia wale vijana ambao wamepata taaluma lakini hawajarasimisha. Wanaweza sasa kutumia fursa hii kuja kurasimisha taaluma zao, lakini pia wakisharasimisha taaluma zao itawasaidia kutanua mipaka yao ya kutoa huduma. Kwa mfano, wapo vijana ni fundi gereji wameenda kujifunza taaluma ya kuchomelea, wengine fundi cherehani, wamejifunza na wanajua kabisa, lakini sasa kule kutu kurasimisha kwa ile taaluma yao inawafanya kuwafungia mipaka ya kutoa huduma. Hawawezi kuomba tenda mahali wakafanikiwa kwa sababu hawana taaluma rasmi. Kwa hiyo uwepo wa chuo hichi ni fursa kubwa kwetu sisi Wanamtonga, na sisi kama viongozi tunaendelea kuhamasisha wananchi kwamba waje kurasimisha taaluma zao pindi tu chuo kitakapokuwa kimefunguliwa.
Mtazamaji, kuna msemo usemao mgeni njoo mwenyeji apone. Ujenzi wa chuo cha VETA Korogwe tayari umeanza kunufaisha wananchi wilayani hapo.
Mimi ni mwanzoni nilikuwa akisaidia fundi wa hapa, kuanzia kwenye zege mpaka kwenye kufunika mpaka kwenye bati mpaka pafikia, lakini ikafika kipindi ikabidi nihamie jikoni. Nashukuru kwamba nimenufaika, nimepata kiwanja, nimenunua kiwanja.
Sio baba tu alete nyumbani, hata mimi na imenisukuma nije kufanya kazi hapa. Jamani, ije ifanye tu, waje wageni, waje watumikie hapa, wapate nani fursa hii, wapate chochote kidogo kilichotokea hapa. Sisi wenyeji tukiangalia tu hivi, nimeona sio vizuri, na mimi nichangamkie. Mwisho wa siku nije, jamani, VETA meza changu hichi nimepata kutoka na pesa niliyopata VETA. Kwa hiyo najivunia hicho.
Kuletewa VETA hapa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujengwa VETA hapa Korogwe. Imeninufaisha kiujumla. Mimi nilikuwa nawapikia wafanyakazi wa hapa kuanzia walivyochimba visiki mpaka majengo hapa yalipofikia. Kwa kweli nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa VETA kuleta kwetu Korogwe. Nimepata fedha ambazo nimezipata, nimefanya mahitaji yangu mbalimbali kwangu mimi na familia yangu. Nasema asante kwa VETA kuletwa Korogwe. Wanawake wenzangu na washauri, zikitokea fursa kama hizi wasibweteke, wachangamkie, kwani imenipa manufaa kwa kutatua changamoto zangu ndogo ndogo nyumbani. Nasema asante Mungu. Vijana pia ambao wana umri tuseme ambao wapo mitaani, wasikae, wachangamkie fursa hii, waje wajiunge na chuo, hatimaye mwisho wa siku watapata mafanikio kwa kupitia VETA hii.
Mkurugenzi wa VETA Kanda ya Mashariki ndugu Wilhard Soko anatoa wito kwa wananchi wa Korogwe.
Chuo hiki kimekamilika kwa kuweza kuwa na fani sita, fani ya umeme wa majumbani na umeme ule wa viwanda tunaita domestic electrical installation na industrial electrical installation. Tuna fani ya ubunifu wa mavazi, ushonaji na teknolojia ya nguo au tunaita design, sewing and clothing technology. Tuna fani ya magari, motor vehicle mechanics. Tunayo fani ya uungaji na uchomeleaji vyuma tunaita welding and metal fabrication. Tunayo fani ya teknolojia ya habari ICT, mawasiliano na teknolojia ya habari ICT. Na chuo hiki kitakapokamilika kitaweza kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana ambao wako katika wilaya ya Korogwe na maeneo ya jirani. Niseme tu niwaombe wazazi na vijana wa wilaya ya Korogwe na maeneo ya jirani kuja kukitumia chuo hiki vizuri, kwa sababu serikali imewekeza hela nyingi sana katika chuo hiki hapa, na mnaona mazali yake kiko vizuri, kinafikika, kiko katika barabara ya Tanga kwenda Moshi na ni chuo kizuri sana. Tunaomba wananchi waweze kuisupport serikali kwa kuleta vijana wao kuja kusoma katika fani hizo. Kama nilivyosema, fani hizo sita zitakuwa kwa kuanzia zitakuwa zinafundishwa hapa kwa kozi ndefu na kozi fupi, lakini kuna nafasi ya kuongeza fani nyingine. Kwa mfano hapo Korogwe kuna fursa ya kusindika matunda. Tunaweza tukatengeneza kozi fupi kwa ajili ya usindikaji wa matunda, lakini vile vile hapo Korogwe kuna fursa ya kufundisha fani za ukarimu, tunaziita hospitality trades. Kwa mfano tunaweza kufundisha front office, housekeeping pamoja na fani zingine zinazohusu ukarimu, kwa sababu nafasi ipo, na hapa mnaona ni mjini, ni njia ambayo magari yanapita kutoka Tanga kwenda Moshi. Kwa hiyo kuna fursa zingine. Hizi ni fani tu ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuanzia. Hiki ni chuo kati ya vile vyuo 25 ambavyo vinajengwa na VETA. Ukiangalia ubora wa ujenzi wa vyuo hivi, kwanza unafanana katika sehemu zote 25, lakini vyuo vimejengwa kwa nguvu ya ndani ya VETA. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwetu, na kama tukiaminiwa zaidi tunaweza kujenga vyuo vingine vingi, kwa sababu vyuo 25 kujenga kwa nguvu ya ndani wakati tunaendelea na majukumu yetu ya kawaida ya kufundisha wanafunzi na kutoa huduma kwa jamii ni kitu kikubwa sana kwetu. Na kama ukitembelea vyuo hivi vyote 25 vina ubora ule unaofanana.
Mpenzi mtazamaji, VETA ni familia ya wabunifu, na kama ilivyo ada, kipindi hiki hukupa fursa ya kujionea ubunifu mbalimbali uliofanywa na walimu na wanafunzi wa VETA. Hebu sasa tuelekee katika karakana ya mbunifu, na mbunifu wetu wa leo ni Mhandisi Joseph Kimako, mwalimu wa chuo cha VETA Kihonda. Karibu ujionee.
Majina naitwa Mhandisi Joseph Kimako, natoka chuo cha ufundi stadi na huduma VETA Kihonda.
VETA Kihonda iko Morogoro, inatoa programu zipatazo 11 za muda mfupi na muda mrefu. Kwenye moja ya programu tunazotoa ni mafunzo ya ufundi stadi katika zana na mitambo ya kilimo. Kwenye zana na mitambo ya kilimo, wanafunzi wetu wanapata kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo masuala ya matumizi sahihi ya udongo. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia nyepesi ambayo tunawafundisha wanafunzi wetu, wanajifunza namna bora ya kuandaa udongo kwa ajili ya kupandia kwenye mazao ya bustani na mboga mboga. Ukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Kwa hivyo tunawavutia wawekezaji wa nje na wa ndani waje kuwekeza kwenye eneo la kilimo, kwa sababu malighafi za kuandalia udongo zinapatikana nchini, lakini teknolojia nyepesi pia zinapatikana nchini. Hapo nyuma masuala ya udongo wa kuoteshea ulikuwa unatoka Israeli na Nairobi. Kwa hiyo ilikuwa inaleta changamoto kwa wakulima na kwa maana ya wawekezaji wa ndani na wa nje kwenye hii sekta ya kilimo, kwa maana ya kupata material yanayosaidia kuwezesha kuotesha udongo kwa miche ya bustani na mboga mboga. Kwa hiyo teknolojia yetu tunatumia mapumba ya mpunga kama haya yanavyoonekana, lakini tunatumia pia udongo wa msituni. Tunauchanganya udongo wa msituni na mapumba. Baada ya hapo tunakuja tunauweka kwenye huu mtambo wetu. Huu mtambo tunachemsha maji, maji yakishachemka kiwango fulani, tunauchukua udongo tunakuja kuweka humu. Dhumuni ni kuua masalia ya wadudu na wagugu. Baada ya hapo tutauchukua huu udongo tutaenda kuweka mahali ili uweze kuweza kupoa. Ukishapoa udongo wetu tutauchekecha kwa kutumia chekecho la kawaida. Unaona tumetengeneza chekecho ambalo hata mtaani mtu anaweza akafanya. Kwa hiyo baada ya kuchekecha tunakuja kupata zao letu la mwisho hili. Hili ni zao letu la mwisho ambalo limetokana na mchanganyiko wa mapumba na udongo wa msituni ambao ulipo tayari kwa ajili ya kwenda kuoteshea mazao yetu ya bustani na mboga mboga kwenye mfumo wa trays kama hizi. Ukiangalia ukipanda humu, manake kwenye tray kwa kutumia udongo utamsaidia mkulima aweze kupunguza upotevu wa mbegu, lakini pia ataweza kujua kiasi cha idadi ya miche ambayo anatakiwa akaipande kwenye shamba lake kulinganisha na ule mfumo wa zamani wa kusia chini mbegu. Lakini pia atapunguza gharama za upotevu, gharama za kununua mbegu nyingi, kwa sababu mfumo wa zamani mtu alikuwa anasia chini, akisia chini ana uhakika wa mbegu kuota, kwa sababu mbegu nyingi zinaliwa na wadudu, lakini ana uhakika wa mbegu kuota kwa sababu ya aina ya udongo ambao anaoteshea. Kwa hiyo faida ya udongo utamhakikishia mkulima kuwa na uhakika wa lile zao ambalo analiotesha kulipeleka shambani.
Mpenzi mtazamaji, yapo mengi yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyuo 25 vya ufundi stadi vya wilaya uliotekelezwa na VETA kwa kutumia Force Account. Ungana nasi katika vipindi vijavyo ili kutambua mengi zaidi kuhusu mradi huu. Na hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo, siku na saa kama ya leo.